Wanasema chanda chema huvishwa pete, ndio maana baada ya kukupa fursa ya kumchagua mama unayehisi ni bomba zaidi, runinga ya Citizen kwa ushirikiano na wadau kadhaa imewatuza kina mama hao. Kile kilichodhihirika miongoni mwao ni utu wao wa kujituma, sio tu kwa familia zao bali kwa jamii. Hii leo basi kina mama hao ndio ambao tunawavisha rasmi taji la mwanamke bomba. Tarehe 9 mwezi huu, siku ya kina mama ilipokuwa ikiadhimishwa, wengi walijitokeza kuwamiminia sifa mama zao. Lakini kwa C Kelly kama anavyojulikana na wengi, Hannah Wambui na Susan Owuor, ilikuwa siku ya aina yake baada ya kuteuliwa na kukubalika na wengi kama mama bomba zaidi kupitia kipindi cha Mwanamke Bomba. Kutokana na juhudi zake za kuwanusuru watoto haswa wa kike na kuwahamasisha kuhusiana na changamoto zinazomkabili mtoto wa kike maishani, C Kelly ambaye aliibuka kipenzi cha wengi hakuweza kuzuia furaha yake alipobaini kwamba kazi anayoifanya bila kutarajia malipo ndiyo chanzo cha yeye kushukuriwa na kutambuliwa na halaiki.
Leo nasikia kama ni siku yangu ambayo Mungu amepanguza ile machozi yote nimepitia kuweza kufanya ile kazi yenye mufanya, sababu wakati mwingine ni kazi ya machozi sana.
Hannah Wambui anayetimiza wajibu wake kama mzazi, naye hakudhani kwamba siku moja bidii yake na ustahamilivu wake ungewagusa wengi ambao walimchagua kama mama bomba.
Narudia shukrani kwa wale wote walinivutia ndio niwe hapa kwa Citizen, na ninafurahi sana, nasema wabarikiwe sana na vitu yote nimepata hapa. Si hata nilisikia mpaka machozi tukiwa na watoto wao wengine, na tukafurahi sana.
Na hawakukosea walosema mama ni tumaini la jamii, kwani Susan Owuor ni mfano bora kutokana na harakati zake za kuwalea watoto waliopoteza wazazi, na pia amejitwika jukumu la kuwa mshauri na mlezi wa wengi katika jamii.
Sema ni asanti sana kwa wale walinichagua Mother Kimondo, na hata wale wananiamini, wale wananipatiaga tumaini na hata kunishikilia kwa kuwa kukuwa na Children's Home na kukuwa na unafanya hizi outreach mission, Eloi Children's Home and Eloi Outreach Mission bila sponsor, unategemea tu Mungu na wale watu wafadhili wa Kenya, si rahisi.
Bila shaka wanayotenda kina mama hawa ni mfano tu wa mengi yanayotekeleza mama maishani kila kunapokucha.
Wale wamama wamekata tamaa ama wamesikia wamechoka ama wamefika mwisho, niwaambia wajipe nguvu sana kwa sababu ya watoto wao, na Mungu awape nguvu, kwa sababu hata Mungu anakuwaga mbele ya wamama wale wanatoa kazi na kujitolea na kulea watoto.
Na ndiyo maana watu hawasiti panapotokea fursa ya kuwaongezea tabasamu. Mama mpaka apike kule nyumbani, ndio maana ukapatiwa jiko hili linamtunuku mama ambaye amekubalika na wengi.
Ningetaka tu kuambia kila mmoja ajikaze na usikufe tumaini, kwa kuwa siku moja unakuja tu kukumbukwa kwa kazi mzuri unayofanya.
Isiishie hapa kazi yenu, iwe ni kazi ambayo itakuwa inaendelea kila siku ili kuweza kuleta mabadiliko katika jamii yetu.
Kukuwa appreciated ama kutambulika si kitu ndogo, na nashukuru Mungu sana, nashukuru Citizen, nashukuru marafiki wangu sana ambao leo wamefanya nikakuwa hapa. Hii keki yote ni yenyu. Kujeni nyumbani.
Na kikubwa zaidi tunasema asante sana kwa kitengo cha marketing chini ya uongozi wa Caro Wanyama, manake amesema mwanamke bomba hatukuachi peke yako, tunakushika mkono. Ametupatia voucher hapa ya kwenda kufanya shopping. Mwenyewe utaamua nini utakachonunua.